Katika tutorial ya pili tuliangalia baadhi ya elements na tuliishia kwenye heading tags. Kwa hiyo katika tutorial hii tutaendelea kumalizia hii part iliyobakia. Kwa hiyo kama tulivyosema katika tutorial iliyopita, hizi element ndio tunazitumia kwa ajili ya kurepresent au kwa ajili ya kuonyesha vitu mbalimbali kwenye browser. Sasa tukianza kuangalia kuhusu hii links, kazi ya links ni nini? Kwa labda turudi kwenye web page yetu, tuangalie tulipoishia last time. Kwa hiyo tulipoishia ilikuwa ni hapa, na nitakachokifanya sasa hivi nitazifuta hizi tag ambazo hatuzitumii na badala yake nitaandika title mpya. Sasa wakati naandika hii title, labda nifundishe kitu kimoja hapa ambacho nitaruka kwanza kidogo hii link na nitafundisha kitu kinaitwa horizontal rule. Horizontal rule tunaitumia kwa ajili ya kufanya separation ya content zetu. Kwa mfano hapa naweza nikasema kwamba let's say nitumie h3 tag. Kwa hiyo nachukua hii h3 tag nakuja na ipaste hapa, alafu hapa naandika hii tuite HTML links. Nimetengeneza tag alafu nimeita HTML links. Kwa hiyo nikija nika refresh kwenye browser yangu nitapata kitu kama hiki ambacho tumeandika HTML links, na kama inavyoonekana hii na hii inafanana kwa sababu actually hii na hii ndio inafanana kwa sababu nimetumia h3. Sasa nachotaka nikuelekeze hapa ni kuhusu kitu kinaitwa HR. HR ambao tunaita horizontal rule. Horizontal rule kazi yake nini? Sasa ili kujua kazi yake, kikubwa ni kwamba unatakiwa uiandike kwenye HTML, alafu unakuja kwenye browser unaangalia inafanya effect gani. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona kwamba ime create hii kitu tunaita line. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe horizontal rule kazi yake ni ku create a simple line kama divider. Kazi yake ina divide. Kwa kama nikicreate, kwa mfano nikichukua hii HR nyingine nikiweka chini ya hii HTML links, nikaja nika refresh, utaona kwamba imekuja line nyingine chini ya HTML links. Kwa hiyo HR ni kazi yake ni kama hiyo unavyoiona hapo, ni ku create horizontal line. Kwa nimeona nielezee hii kwanza kwa sababu nitaitumia katika ku separate hizi notes zangu nazoziandika hapa. Ninapofanya demo, kila demo moja ikiisha nitakuwa na separate kwa kutumia hii line. Kwa hiyo tumesha learn pia kuhusu HR kazi yake ni nini. Kwa hiyo tunataka kuangalia sasa hivi kuhusu links. Sasa link ni nini? Link ni kitu kama hiki. Link inakuwa inaonekana kwa kuandika, unaandika a tag alafu ndani inakuwa na kitu tunaita attribute, na hizi attribute tutakuja kuzisoma baadaye. Lakini labda nieleze tu kwa kifupi kwamba link kazi yake ni kulink element fulani. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nikiandika, let's say hapa nimeandika Google, nikaja nikaisave, nikaja kufungua kwenye browser. Kwa nikifungua kwenye browser nika refresh, utaona kwamba imekuja linki. Link ni kama hii inavyoonekana. Kwa mfano hapa niki hover, yani kwa maana nikichukua hii mouse, hii pointer yangu nikileta hapa juu ya maandishi, hakuna kinachotokea. Yaani tunaona kuna kajikasa hapa kanatokea, ni kasa hii tunaita kasa. Lakini kama nikichukua hii nikaileta hapa kwenye Google, utaona kuna kama kamkono kametokea. Hii ni ishara kwamba hii ni linki ambayo nikiklik itanipeleka eneo fulani. Sasa ukiklik itakupeleka wapi? Tunaandika humu ndani. Kwa hiyo kwa mfano humu ndani nikiandika http let's say google.com, ndani ya hii href, hii href tunaita ni, hii ni reference, maana yake tunataka mtu akiklik hii Google impeleke kwenye hii URL header reference yetu. Sasa nikiandika kwa mfano hapo google.com nikaja nika refresh, sasa hivi nikiclick, kama ukiangalia hapa chini kabisa hapa, hebu angalia vizuri hapa, utaona kwamba inanipeleka google.com. Sasa kwa sababu niko offline sasa hivi hata nikaklik haito load, lakini kama ulivyoona kwamba imenileta moja kwa moja wapi? Google.com. Kwa hiyo kama hapo ukibadilisha link, let's say ukaandika swahiliacademy.com, ukirefresh hii page yako sasa hivi link nikiibonyeza inanipeleka swahiliacademy.com. Lakini kama uta notice hapa sasa hivi, kwa mfano nimeiclick hii link, imefunguka kwenye the same browser, yani imefunguka kwenye eneo lile lile. Sasa kama nataka mtu akiclick ifunguke kwenye tab nyingine, kwenye window nyingine, natakiwa ni add kitu kinaitwa unaita target. Kwa hiyo maana yake ninakuwa na add attribute mpya target, alafu tunasema ni blank. Na hivi vitu visikusumbue sasa hivi, wewe just elewa na kufundisha. Najua kidogo naingia ndani zaidi, lakini kwa kuwa ni vitu rahisi, naamini ni vitu ambavyo havitokusumbua sana. Hizi tunaita attributes ambazo nitakufundisha baadaye. Attributes ni vitu ambavyo tunaviandika ndani ya hizi tag zetu. Kwa Kwa mfano kwenye hii h3 ningeweza mimi kuweka attribute let's say ya ID. Kuna attribute tunaita ID. Kwa hiyo ningeweza kuweka ID nikaipa jina, tuseme let's say hii inaitwa tuite labda h3 tag, jina unalipa wewe, jina lolote ambalo unataka kulipa. Hii inaita attribute. Kwa hiyo kwa mfano hapa nimeipa attribute ya ID. Sasa attribute kwa sababu tutakuja kuisoma, kwa hiyo just naifuta na tuendelee na hii link tag. Kwa kama tulivyosema kwamba link tag ni a tag, unaandika a ambapo hii a tumeifungua na tumeifunga huku. Labda niandike kwa maandishi hapa, huenda ikaeleweka vizuri zaidi. Kwa hiyo tumesema kwamba unakuwa na a tag ambayo unaifungua na huku unaifunga, alafu hapa katikati unaandika ile link ambayo unataka ionekane. Kwa mfano hapa tumeandika Google, lakini sasa mtu ili aweze kuiclick hii link na iweze kumpeleka sehemu fulani, humu ndani ya a tag tunatakiwa tuweke reference, tuweke maelezo fulani, tuweke attributes. Na attribute ambayo tutaiweka inaitwa href, kwa maana ya reference. Unaandika href, unafungua hizi vifungua usemi au tunaita quotes, alafu hapa ndani unaandika website ambayo unataka mtu impeleke, akisha click. Kwa mfano kwa kesi hii tumeandika google.com, alafu baadaye unafunga. Kwa hiyo maana yake sasa hivi tag yetu itakuwa ni muunganiko wa hii a na hii href. Kwa hiyo hii tag nitaifuta hapa, alafu haya maandishi yataendelea hapa na tutakuja kuifunga huku mwisho. Sasa hivi mtu akiclick ile element ambayo tumeandika Google itampeleka kwenye hii website ambayo tumeandika hapa. Na kama tulivyosema kwamba unaweza ka-add attribute nyingine humu ndani. Kwa mfano tumeeleza hapa, unaweza ukaandika hii target, ukaandika target alafu ukasema let's say to blank, yani kwa maana kwamba ikifunguka ifunguke kwenye new window, isifunguke kwenye the same window. Ambapo kama nikikuonyesha hapa, kwa kuwa tumeandika hii blank, nikiclick sasa hivi notice kwamba haitofunguka kwenye the same page, itafunguka kwenye different page. Kwa hiyo nikifungua hapa kama ulivyoona imekuja kufunguka kwenye new window. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa original, na kama nikibonyeza tena utaona kwamba inafunguka kwenye new window. Kwa nini? Kwa sababu nimeiambia hapa kwamba utakapofunguka basi funguka kwenye blank page, kwenye new page. Sasa hii tunaita HTML links, na kulearn zaidi tutakuja kulearn katika tutorials zitakazofuata. Kwa hiyo hii tunaifuta kwa maana tunasema hii tushaiangalia. Baada ya hapo tuna element nyingine inaitwa images, HTML images. Kwa hiyo tuangalie images ziko vipi, na images ni kama unaweza kuguess hapo ni kwamba kazi yetu kubwa itakuwa ni kuadd image mbalimbali. Kwa hiyo nitachokifanya hapa sasa hivi na icopy hii kitu kama ilivyo, na kuja na paste hapa, nasema kwamba sasa hivi tunazungumzia images, na refresh, na kama nikija nika refresh kwenye page yangu utaona kwamba tumepata ile line yetu na tushaandika title nyingine hapa ambayo ni images. Sasa images kama inavyojieleza ni kwamba tunakuwa tunaweka image, tunaweka picha. Kwa hiyo ili niweze kuonyesha demo ya hii kitu, nitachukua hapa picha. Kwa mfano hapa nina picha hizi tatu, acha nichukue picha zote tatu. Hizi picha nazicopy, alafu nakuja kwenye ile document yangu ambayo tuli create kule mwanzo, tuliita jifunze HTML, naingia humu ndani ya document, alafu nakuja nazipaste zile images zangu. Kwa images zote zimeshaziingiza, images zilikuwa tatu, na kama sasa hivi nikifungua kwenye hii Sublime Text nitaziona zile image zangu zote zimekuja hapa kama zinavyoonekana. Sasa ili niweze kuzionyesha hizi image kwenye website yangu ambayo ni hii, ninachotakiwa nifanye, natumia HTML image tag ambapo tunaiandika ni img au emg. Kwa hiyo inakuwa ni emg, alafu humu ndani inakuwa na attribute ambayo tunaita source. Kwa hiyo labda niiandike kwanza hapa, nasema kwamba unapotaka kuandika image element unaandika img, unafungua tag, unaandika img, alafu unakuja unafunga tag kama ulivyoona hapa, unakuwa unaifungua alafu unaifunga. Lakini kama umenotice vizuri, sasa hivi hii image tag tunaifungua na kufunga kwa kutumia the same tag, tofauti na zile tag zilizopita. Kwa mfano tulivyozungumzia h1 tulisema kwamba kuifungua kwake unaandika h1 alafu unakuja unaifunga tena kwa kutumia h1. Lakini image tag tunaifungua kwa kutumia image, lakini tulivyoifungua kwa kutumia hii tag Na sasa hivi tunaifunga kwa kutumia just tag moja. Hatuandiki hivi, hatuandiki image alafu na huku tena ukaja ukafunga kwa image. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kuna baadhi ya tag ambazo hatuandiki kwa style hii, na moja ya hiyo tag ni image. Kwa hiyo image tunavyoifungua tunaandika tu img, alafu humu ndani sasa tunataka kuandika where is our image. Hiyo image yetu tunataka kuileta iko wapi? Kwa hiyo ili tuilete tunatumia attribute tunaita R, I mean tunaita src, na hii ina stand for source. Where is the source? Where is the source of your image? Kwa hiyo image yetu hasa iko wapi? Kwa hiyo hapa ndani utaspecify image yetu ipo sehemu gani. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hii kesi ambayo tunayo sisi sasa hivi tumeandika hapa image alafu tunaandika hapa source. Sasa kwa sababu image yetu tayari tushaileta hapa, mimi naweza nikaandika naandika ile jina la image yetu ambayo inaitwa ni graduate.jpg. Kwa hiyo nimeandika graduate.jpg. Kwa hivyo nikisave hii image alafu nikaja nikaifungua kwenye browser, nikaja nika refresh, utakuja kuona kwamba image yetu imekuja hapa kama tulivyoitarajia. Kwa hiyo ni very simple. Unachotakiwa ufanye ni nini? Unachotakiwa ufanye ni just kuandika image tag alafu unaandika jina la ile image ambayo unakuwa unaitaka. Kwa hiyo labda nifanye kitu kimoja, niweke ile hr tag nyingine. Kama unakumbuka hii kazi yake ni kusplit, kuweka line. Alafu baada ile hr ni create image tag nyingine, alafu niandike jina la ile image nyingine kule juu ambayo tunayo ambayo tumeita ni safari.jpg jpg. Kwa nitai save, alafu baada hapo na create tena hr kwa maana nipate line, alafu naandika tena img, source yetu iwe ni image ya tatu ambayo tumeita ni solvings.jpg. Kwa na save, alafu baadaye nakuja naangalia kwenye browser tuone inaonekana vipi. Kwa hiyo nikishuka chini zaidi utaona kwamba tumepata ule mstari ambao tumeweka na ile image yetu imekuja hapa hii ya safari, alafu na tumepata tena mstari wetu ule ambao tumeweka kwa HR, alafu ukishuka chini zaidi utaona tumepata hii image yetu ambayo tumeandika hapa ni solvings. Kwa hiyo hii ni very simple. This is about images. Na labda nikupe tip ya haraka hapa kwamba tunaweza pia tuka adjust ukubwa wa image. Kwa hiyo kama ukiangalia hapa hii image imekuja yote kwa sababu image hii ni kubwa. Kwa hiyo nilivyoifungua hapa imefunguka image nzima, image yote kwa ujumla. Sasa this is not a good idea kwa sababu kama utakuwa unafungua kwenye website, kama ukiangalia hii website kwa mfano, tunakuwa tuna small portion ambapo tunaweza tukaweka image yetu. Ni eneo dogo sana ambapo image yetu inaweza ikafit. Sasa hauwezi kuchukua image nzima kama hii ukaiweka kwenye website, kwa maana kwamba website nzima itakuwa imeenea hiyo image yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni ku adjust width and height ya hii image yako, ambayo tunaweza tukaifanya kwa kuandika hayo maneno mawili. Tunaweza tukaandika height yetu, let's say, labda tuandike width. Anyway, wacha tuandike height, tuassume ni 500, tuandike 500 pixel, na hii px ndio kipimo ambacho tunakitumia kwenye web. Umezoea kwamba urefu tunaopima kwa kutumia vitu kama vile centimeters au millimeters au meters, lakini ukubwa wa kitu au urefu wa kitu kwa kesi ya web kipimo chetu tunaita ni pixel. Na sasa hivi sitaki kueleza pixel hasa ni nini, lakini unachotakiwa ujue kwa kifupi ni kwamba tunapima urefu wa kitu kwa kutumia pixel. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikasema hapa upana wetu uwe ni 700 pixel. Kwa hiyo nikisave hii image, sasa angalia hii image itakavyobadilika sasa hivi. Hii image ya kwanza nikija nika refresh, utaona sasa hivi imepungua kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nimespecify upana na urefu, lakini image imeanza kuharibika kwa sababu nimespecify, yani ratio ya image imeharibika, na ndio maana unaona kama hii logo sasa hivi imekuwa fupi kidogo. Lakini pia naweza nikafuta hii height, nikaspecify just upana, nikasema just punguza upana, alafu nika refresh. Sasa hivi utaona kwamba image imerudi katika hali yake ya kawaida, lakini imeweza kuspecify upana, kwa maana kwamba upana uwe ni just 700. Unaweza ukapunguza zaidi, tuseme let's say tuweke ni 500. Nikija nika refresh hapa, utaona image imezidi kushuka zaidi. Kwa hiyo unapoishusha kwa kutumia width, ile size ya image inakuwa iko reserved, kwa maana kwamba by default inakuwa inapunguza hata height ya image yako. Kwa hiyo kwa mfano tuipunguze tena na hii ya chini, kwa hiyo nitaandika the same thing na copy kitu na kuja na ipaste hapo na pia na paste hapa. Kwa sasa hivi niki refresh page yangu utaona kwamba image zangu sasa hivi zimepungua, zimekuwa na size ya 500.
ambapo kidogo inaonekana vizuri compare na ile mara ya kwanza. Kwa hii ilikuwa ni images. Kwa hii ndiyo namna ambavyo tuna add images. Huko mbele tutakuja kusoma zaidi kuhusu kumanipulate hizi images, kwa sababu hii image tumeleta hapa kama ni image yote kwa ujumla, na kwa kawaida hatutakiwi kufanya kitu kama hiki, kwa maana kwamba hautakiwi kuileta image as a whole. Unachokifanya kwanza, kama ukiwa una save, unakuwa una save image za aina mbili, una save image yenyewe alafu una save kitu tunaita thumbnails au thumbs. Kwa hiyo unapokuwa una load image, una load ile thumb, hauload image yote kwa ujumla. Kwa hiyo kuna trick ambazo tutakuja kuzisoma huko mbele kuhusu namna ya ku load image vizuri kwenye browser yako, lakini kwa sababu tuko kwenye kulearn, tuko mwanzo kabisa, hii that's all I can show you right now. Kwa hiyo hapa sasa hivi tumesoma namna ya kuload hizi images. Kipengele kinachofuata ni paragraphs, ambacho ni very simple, ambacho tutapita kwa haraka. Paragraphs ni labda nikuonyeshe tu hapa kwa sababu ni kitu ambacho ni simple. Kwa hiyo na copy tena hii kitu kama ilivyo kwa kawaida, na sasa hivi nitaandika huku kwa juu. Kwa hapa niweke HR nyingine ili kuweka separation, alafu hizi naita ni paragraphs. Kwa hiyo paragraphs ni nini? Paragraph tunaandika kwa kutumia p tag. Kwa hiyo p ina stand for paragraphs, na humu ndani naweza nikaandika maelezo yote. Labda nije hapa ni copy baadhi ya maelezo. Tuassume nimechukua haya maelezo hapa, alafu nakuja na yaweka humu ndani ya paragraphs. Let's say nimekuja nimeyapaste hapa. Kwa kama ukiangalia hapa ni kwamba nilichokifanya mimi nimepaste haya maelezo ndani ya hii p tag. Ningeweza pia kupaste kwa staili hii, kwa maana hapa hapa ningeweza kupaste na pili pia ingekubali, kwa sababu sisi tunachoangalia ni kwamba haya maandishi yapo ndani ya ile tag au hayapo ndani ya tag. Lakini wapi hii tag inaishia, it doesn't really matter. Yaani kwa maana kwamba hii tag inaweza ikashuka chini hapa na bado ikaleta the same meaning. Kwa maana yake unapokuwa unaandika, make sure kwamba yani hii space it doesn't really matter. Kwa maana kwamba unachokiandika humu ndani, for as long as kipo ndani ya hii paragraph, basi kitaonekana the same. Kwa maana kwamba hata kama hii mimi nikaileta huku mwisho, hii p tag nikaileta ikaanza hapa mwisho, au haya maandishi mimi nikaleta ikaanza hapa, it will display the same thing. Kwa nini tunaandika kwa staili hii? Ili tu tuweze kodi zetu ziwe kwenye mpangilio mzuri. Kwa maana kwamba ukiandika kwa staili hii inakuwa ni rahisi kusoma hizi kodi zetu. Kwa hiyo hii ni paragraph na tumeona kwamba tunaweza tukaweka maelezo kama hayo. Sasa nikisave nikaja kuangalia kwenye browser, utakuja kuona kwamba paragraph kazi yake ni just kudisplay maandishi. Haina kazi nyingine ambayo inafanya. Kwa hiyo kama unakuwa na maandishi yako unataka kuya display, ukiondoa hivi vichwa vya habari ambavyo tumesema tunatumia header tag headings, unaweza kutumia H1, H2, H3 na kuendelea. Paragraphs ni just maelezo mbalimbali. Kama unataka kuandika maelezo mbalimbali, basi unaweza kutumia paragraphs. Kwa hiyo kwa mfano hapa nataka nitengeneze paragraph nyingine, naweza nikakopia hii paragraph ya kwanza kama ilivyo, alafu nikaja nikaipaste hapa chini. Kwa labda niweke paragraph kadhaa, nimeweka paragraph 5, nikisave nikaja huku utaona kwamba nimepata paragraphs tofauti 5. Kwa hiyo paragraphs ni just the way ya kuandika paragraphs kama jina linavyojieleza. Kwa hiyo sitoeleza maelezo mengi kuhusu hiyo, unachotakiwa ni just ujue hivyo. Baada ya hapo tuna kitu tunaita line breaks, line break, comments na lists. Nafikiri ni vitu ambavyo tukivieleza katika tutorial inayofuata itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tutorial imeanza kuwa ndefu. Kwa hiyo nitakuona tena katika tutorial inayofuata ambayo itakuwa ni tutorial ya 4. Thank you for watching and I'll see you there.